Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Asante kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia Nipe Tano on Air. Tunasikilizika hapa kwenye Radio TBC FM kila siku za Jumapili saa 6 mpaka saa 9, lakini yes, sura zinauzwa TBC 1 pale saa 4 usiku Jumapili na Ijumaa saa 5 usiku TBC 1, TBC 2 vile vile tunaonekana kule, na uendelee kufuatilia vile ambavyo vinaendelea kule TBC 2 ya kijanja zaidi. Unajua kila weekend Ijumaa na show yao moja matata kabisa inaitwa Two DJs Night, na wanakaribishwa watu wengi kufika pale TBC Mikocheni, hususan wanafunzi kuja kuenjoy, kupari nini na vitu kama hivyo. Kunakuwa na ma DJ kibao hapa. Nipe Tano tunakuwa na DJ Water D. DJ Water D ni huyo hapo mshikaji mwenye miwani, ataniambia amenunua shilingi ngapi, sielewi kama ni pale ambapo soko liliungua Karume ama alipatia wapi. Yeye ananisaidia sana hapa kwenye radio, anapiga playlist kali nini na kunitumia mwana, tunafurahi. Lakini kwenye two DJs tunamuona dada huyo hapo anaitwa DJ Mona. Kwa hiyo ma DJ wamekutana hapo, mmoja amekula Cheers 36, alafu mwingine amekula Bulls 20 23 au 22 23, Jordan, Michael Jordan, namba la Jordan hilo hapo. Eh bwana, karibuni sana.
Asante sana.
Ah, sasa mbona kama sauti si sauti, mmerogwa ama vipi?
Asante sana.
Au mmekunywa vitu vikali jana nini kwa kupiga piga huko?
No, si unajua tunakesha.
Mbona sauti kama Bi Aisha hivi? Eh? Na kesha kama CNN. Nakubali. Vipi?
Kama kawa.
Mko vizuri?
Fresh.
Poa poa.
Karibuni sana. Leo tupige story za issue zenu hizo mnazofanya. Tuliwahi kuzungumza hapa na DJ kadhaa waliokuja, DJ Venture Mkongole, DJ Bonlove alikuja hapa.
Yes.
DJ Mafuvu alikuja. Eh bwana, kumbe nimetoa kwa ma DJ wengi walipita hapa na DJ Sweet Lady.
Yeah.
Sasa hivi nataka tupige story na nyinyi ma DJ nyinyi. Of course show sio ya DJ, ni ya watu wote, nasema hivyo. Kwa hiyo wanakuja tofauti hapa. Kuja wanasiasa hapa, mawaziri na wengineo, washikaji wa mtaani, mabodaboda, watu wote wanakuja hapa, tunadondoka story zetu. Kwa hiyo jana ulitoka kupiga show DJ Water D.
Yeah.
Ratiba yako ikoje kwenye kupiga muziki?
Ratiba yangu bwana, nafikiri napumzika siku mbili tu katika wiki. Jumatatu na Jumatano.
Jumatatu na Jumatano.
Yes.
Lakini siku nyingine zote kazi.
Yeah.
Jumatatu, Jumatano. Ina maana Jumanne watu wanakula bata kama kawa, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili watu hawasali wala nini.
Kama kawaida. Kama kawa. Kama kawa. Yaani kama kawa. Yeah. Tena Jumanne yani hiyo kama weekend.
Kwa hiyo dunia imebadilika.
Eh. Noma.
Au watu wakitoka kwenye nyumba za ibada wanaenda tena huko. Au wao waliokuja huko hawaendagi kwenye nyumba za ibada.
Sasa muda kama hivyo. Ah, wanaenda sasa si muda kama hivyo.
Haiwezekani utoke kwenye kupari alafu uende tena kwa Mungu unacheza naye, ina maana.
Sasa hivyo yani Mungu lazima, Mungu yupo siku zote.
Bana, yani tukifika huko juu sipati picha. Itakuwaje? Watoto wa kike nao kwenye fani ya DJs. Nini kimekuvutia sana DJ Mona?
Ni kitu ambacho napenda, lakini pia nilikuwa sijapata time kukifanya kwa muda ambao unatakiwa. Lakini muda ulivyofika nikafanya.
Kwa nini ulikuwa hujapata time? Ulikuwa na issue gani?
Nilikuwa nasoma pia, nilikuwa na biashara zangu zingine ambazo zilikuwa haziwezi kuninanini, niingie huko kwanza.
Ah, sasa sawa.
Yeah.
Hem, tuweke mic vizuri kidogo maana na si party vibe, yani si party, yes, hapo poa.
Aha.
Hapo kidogo hapo poa. Muongee kwa sauti, najua mmechoka ndugu zangu. Mnajuana nyinyi?
Hapana.
Au ndo mmekutana?
Hapana, tumekutana.
Tunakutana.
Ah.
Yeah.
Basi huyu anaitwa DJ Water D na huyu anaitwa DJ Mona.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kazi kwenu. Najua mwanzo wa kukutana ndio mwanzo wa kupeana michongo, si ndio?
Yeah, yes, nimefurahi kumuona.
Yeah. Hata mimi pia.
Huwa unafurahi kukutana na mtu mpya ambaye hujawahi kuonana naye au unaona mieyusho?
Yes, yeah. Hamna, sio miayusho, fresh yani sababu tunabadilishana pia mawazo na nini
Ma DJ sio kama mnavimbiana sana.
Sijui wengine ila mimi sinaga hizo hiyo michongo yani. Sipo hivyo.
DJ Mona anasema ulikuwa unasoma? Ulikuwa unasoma nini?
Mimi nilikuwa
Cherehani? Au ulikuwa unasomea nini?
hapana, nilikuwa niko DSJ pale.
Au mwandishi wa habari?
Yeah.
Ah?
Mm.
Kwa hiyo ni mwandishi wa habari?
Yeah.
Wacha.
Lakini umeingia kwenye DJ huko, kupiga DJ.
Yeah, nimeingia kwenye DJ.
Na pale shule pana radio pale ambayo inasikika maeneo yale yale.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unaingia kwenye vipindi?
Nilikuwa naingia, ni kwamba sikumaliza, lakini nilikuwa naingia mwanzo, ila kwa sababu kuna sababu ambazo zilitokea nikawa nimeenda Kenya, kwa hiyo sikupata ile time ya kumaliza, ila ikawa nzuri zaidi.
Ah, kwa hiyo hukumaliza chuo.
Yeah, sikumaliza.
Kenya ulienda kufanya nini?
Ni biashara yangu.
Biashara gani?
Na duka kule.
Unauza nini?
Nywele, nguo, viatu.
Mpaka sasa hivi unao duka kule Kenya.
Yeah, yeah.
Wateja wakumwaga?
Kiasi kawaida kama hapa.
Kwa nini usiweke duka home hapo ukaenda kuweka?
Lipo pia hapa Kunduchi.
Ah, kwa hiyo unaitwa DJ Mona Manywele ama unajitaji?
Hapana, ni DJ Mona TZ hivyo hivyo, lakini biashara hiyo hiyo.
Kwenye duka biashara unahitaji nywele. Ndio hizo ambazo umezivaa.
DJ Mona. Yeah.
Sawa. DJ Watadi, una mishe gani nyingine ama wewe ni kupiga tu ma DJs nini? Au una michongo nini?
Yes, unajua mjini
Au ghetto tu kama Harmonize?
sio hivyo hivyo vitu mimi hapana.
Hamna eh? Una mpango gani wa kujiongeza zaidi kwenye kufanya mishe zako?
Yaani
Hata hapo hapo kwenye DJ, yani una mpango gani zaidi ya kupiga tu hivyo club?
mbali na kupiga na plani nyingi tu, baadaye pia nije kuwa na hata chuo ambacho nitakuwa nafundisha hizo DJs.
Ah, okay.
Yes.
Wewe umefundishwa na nani kupiga?
Da, mimi bwana, safari yangu ya DJ ilikuwa kama ndefu hivi kidogo.
Kwa kifupi sasa hapo.
Kwa kifupi sasa yani kwa kifupi yani mimi bwana, da, mara ya kwanza kabisa sababu tunajua yani katika watu ambao walianza kunipa misingi yani ya DJ alikuwa ni DJ EJ.
DJ EJ.
Yes. Alikuwa anapigaga Bilkana zamani, sasa hivi yuko Marekani.
Ah, alikuwa anapiga club Bilcanas.
Yeah.
Wewe enzi za Bilcanas ulikuwa umezaliwa?
Hiyo kitambo old school unanichukulia.
Ha? Old school, long time. Long time ago.
Sana.
Yaani kabla watu hawaja kuja tauni.
Ah, sana.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda club Bilcanas.
Yeah, nilikuwa naenda nikamfuataga brother nikamwambia. Sasa unajua zamani yani kujua kulikuwa hakuna view, hakuna nini, hakuna nini, unajua zile mpaka mtu unamfuata zile unambembeleza na nini. Sasa bro alinielewa yani, alinielewa. Alikuwa anakaa maeneo ya Tegeta nafikiri. Kwa akanambia kuna siku akanipa namba zake nimuibukie kwake, alikuwa na mashine. Yes, kwa hiyo nikaenda sema akawa sasa yuko busy. Nilikuwa mwenyewe najirekodia rekodia vile, sijui sasa misingi, unajua vile nikiunganisha unganisha nyimbo naona mwenyewe napatia, kumbe si yani natoka nje na yani sifanyi kitu ambacho kinachotakiwa kufanya. Kwa hiyo akanielekeza kwamba muziki unapigwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikaanza, yani mimi nimeanza kujua misingi ya upigaji muziki kabla sijajua yani kutumia mashine.
Na umeona hiyo ilisaidia hiyo?
Sana, imenisaidia sana. Sana tena.
Niliwahi kukaa na ma DJ, DJ Bon Love, wakati tunasikiliza nini, akwambia muziki unapopigwa kutoka muziki mmoja kwenda mwingine lazima kuwe kuna connection fulani, hata vibe inavyoingia, yani uwe kusiwe kama maembe, wanasema unaangusha maembe, si ndio?
Yani mbali na unajua DJs mtu mwingine ndio maana unakuta mtu unapokuwa unapiga muziki mtu unaweza akawa anakufuata labda anakuomba piga nyimbo fulani, inakata sana hiyo.
Ngoma. Ehe. Kwa sababu wewe una mpango wako.
Wao hawaelewi, yani wanavyojua kwamba muziki unapigwa tu kwamba unaweza kupiga nyimbo hii, kupiga nyimbo hii, lakini hamna, muziki una hesabu zake. Kwa yani DJs una misingi yake, yani unatakiwa unajua mwenyewe kama wewe hapo, mimi naweza wewe umekaa chini hapo. Kwa hiyo unatakiwa utoke hapo umekaa chini mpaka unajikuta mwenyewe umesimama, hata unajiuliza umesimamaje hapo kwenye dance floor unacheza tu.
Kwa hiyo ile DJ Mona ile mtu anakukata yeye pia, eh? Wewe unapiga zako mapiano, mtu anakuambia nipige ngoma fulani hivi la Lil Wayne.
Yani ni zaidi ya mbaya, kwa sababu wewe mara nyingi sana ma DJ tuna playlist zetu na pia una hesabu zako kwamba nitaenda hii. Ukiwa radio ama TV ni tofauti kidogo, lakini ukiwa club ama ukiwa bar ni mbaya zaidi, kwa sababu unakuwa unatembea na vibe la watu ambao wako pale, kwamba hawa watu wanataka hiki, hawa watu wanataka hiki, kwa hiyo natakiwa ni huku.
Wewe unajuaje watu wanataka hiki ama wewe mwenyewe ndio unataka hiko?
DJ unatakiwa ukijua hicho ni kitu cha kwanza kabisa.
Hicho kinachotakiwa na mtu.
Yeah, kwamba unajua kumwamsha mtu ambaye amepiga vyombo kucheza kazi.
Kitu hiko. Na mara nyingi wateja wenu ni wale watu ambao wako
Yeah, wako tungi, yeah.
Unajua?
Kwa hiyo ni ngumu sana, unakuta mtu labda huko kwenye unapiga afro anakuja anakuambia mpigie nyimbo ya nani, yani Nani yule anaimba so yeah, kwa hiyo unajikuta yani kiama nikitoka huko na wakata watu wengine ambao kwenye vibe,
Mm.
Yes.
lakini ndio inabidi umlizishe tena uame.
Mm.
Kwa hiyo inakata kesi.
Ulisema ulivyotoka hapo ukaenda Kenya, Kenya ikawa fresh zaidi. Ilikuwa fresh kivipi kwenye fani yako ya DJ?
Yeah. Hiyo DJ no, wakati nimemaliza hapa, wakati nimeacha chuo hapa nikaenda Kenya, nilikuwa sijaingia kabisa kwenye DJ.
Mm. Mm. Mm.
Mimi mtu ambaye nina watu wawili ambao walinipeleka kwenye DJ, ambaye alikuwa ni DJ Mafufu na DJ Samil.
Mm. Ah, DJ Mafufu Fufu Bebe.
Yeah, kwa hiyo hao ndo walimu wangu mimi
Mm. Walikufundisha ukiwa hapa na ulienda kwa ambapo walikuwa wanafanyia kazi,
kabisa. Yeah. No, kule nilikuwa na biashara, sikwenda kwa ajili ya UDJ, nikuja kwenda kwenye UDJ baada.
si ndio? Yani wakati DJ Mafuvu mlikuwa mnakutana wapi na DJ Mafuvu?
Yule ni mwana, ni mshikaji sana, tunakutana sana muda mwingi.
Mm. Wapi? Magetoni.
Sio magetoni bwana.
Mm. Wapi? Kwako.
Hapana. Kwangu tulikuwa tunakutana pia, lakini pia kuna
Kwa hiyo kwako zilikuwa zinafungwa mashine geto kwako?
kabisa. So geto bana, nyumbani. Geto geto na nyumbani nyumbani.
Nyumbani. Ulikuwa usumbui majirani?
Nyumba. Hapana, ni mziki tu wa kawaida, mziki wa kujifunza sio mpaka uwe mkubwa.
Mm.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa anakuja nyumbani ana nini, lakini pia mtu ambaye nilikuwa naye time naye nzuri DJ Samil.
Mm. Mm.
Yeah, DJ Samil alikuwa ni muda mwingi sana niko naye. Kwa hivyo.
Sawa, DJ Water D, wanawake wamekuwa wengi sasa hivi kwenye fani hiyo, eh?
Yeah.
Umeona eh?
Yes.
Tathmini na unaonaje? Unaogopa?
Ndo fresh.
Eh.
Zamani jua walikuwa wanaogopa ogopa.
Mm.
Sasa hivi kuna wanawake ambao wapo kwenye tasnia ndo wamefanya waone kumbe inawezekana, kwa hiyo ndo maana na wao wameona.
Mm.
So ndo
Lakini wao nasikia ndo wanapata wateja wengi kuliko nyinyi. Wao ndo wanaitwa sana. Eh?
hamna kazi yako tu, ukiwa na kazi nzuri ndo mtu anahitaji huduma yako.
Mm.
Yeah. Sababu kazi ya DJ ni kitu ambacho kinaonekana, sio kitu ambacho unakifanya, sio unajifanyia mwenyewe, hapana.
Mm.
Unafanya kwenye watu na watu wanaona.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na kazi nzuri
Ngoma gani zinabamba sana huko kwenye maklabu manini nini?
kwa kipindi hichi.
Eh.
Of course ndo hizo amapiano sasa hivi ndo hivyo.
Mm.
Sababu kila ukipiga muziki mtu akuje piga mapiano, piga mapiano.
DJ Mona, unajua muziki mingi eh? Ina maana na ngoma yoyote mpya ikitoka inabidi uende nayo sana.
Yeah. Yeah, lazima kwa sababu lazima unakoenda mtu atataka ngoma mpya.
Wewe unajuaje kama kuna ngoma imetoka?
Tuna magroup ma DJ ambao ni nyimbo mpya ikitoka lazima uone.
Ah, mna magrupu yenu?
Kuna wanaotengeneza extended pia.
Mm.
Kwa hiyo wewe mwenyewe kwenye masikio ya watu ukiwa nje ya kazi lazima unasikia kwamba hii ni ngoma mpya.
Mm. Mm.
So na lazima ufuatilie kwamba lazima nipate ngoma mpya, kwa sababu kila siku ukiamka lazima utafute.
Mm. Na nafikiri ipo biashara nyingine. Ma DJ wengi wanatumia hii mitandao ya kijamii kutengeneza playlist na hata kuuza bila shaka ngoma. Unafanyaga hivyo? Unafanya hivyo?
Mimi upande wangu bado.
Tunafanya kuuza kwenye kulipa bado, ila ile inakusaidia pia
Mm.
Yeah, mimi na post pia kawaida.
kutangaza na nini, unajua vile vinaenda.
Mm. Kwa mna posti kawaida.
Yes.
Mshapataga deal nyinyi za nje kwenda kufanya kazi nje?
Yeah, mimi kwenda Kenya, Entebbe, Uganda.
Wewe Kenya, Mombasa. Ah.
Yeah.
DJ Water D vipi? Ama wewe unaishia Vingunguti tu hapo?
Hapana, sijui sijapataga deals, ila wasanii yani wa nje wao washapita nazo playlist zangu. Kwa hiyo wanakucheki.
Ah.
Kama alikuwa tunatolea mfano huyu msanii mmoja kwa Nigeria anaitwa Superstar S, kama unamjua, alikujaga hadi hapa.
Mm.
Wasanii washafanya naye sana kazi.
Mm.
Alinicheki yule jamaa, alisikiliza playlist akapenda, kwa hiyo akawa anahitaji, akanifanyia hadi drop, alinitumia.
Ah, nakwambia DJ Water D, mtu mbadi.
Akawa anahitaji pia, yes, yeah. Msanii mkubwa akafanya kazi na kina Runtown, Davido pia ndo watu maana nao. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo kumbe nikaja kugundua kumbe vitu vina, yani vitu vinaenda mbali, ndio hivyo unachukulia poa kumbe.
Mm. Inatokea. Ah.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Faida gani umepata sasa hivi kutokana na kupiga DJ hizi?
Kama hivi tunaishi, unajua mimi naishi kwa sababu ndo hivyo.
Mm. Mm.
DJ, yani imekuwa ni kazi kabisa kwamba unaweza
Njia ya chooni yoyote majani au kibishi tu siku nyingine inakuwa ndivyo sivyo?
fresh, hamna, tunaishi fresh. Bado tujapata hivyo vikubwa hivyo, lakini tunashukuru Mungu kwamba Maisha yanaendelea.
Ah.
Yaani kama isingekuwa hivyo it means kwamba
Mm. Sawa sawa. Vijana na kutafuta fursa na kuchangamkia kama hivyo, bila shaka kuna support home bi mkubwa nini. Mm.
yes, yeah, wanaelewa sababu mimi toka zamani mimi napenda muziki. Mimi napenda muziki.
Mm. Wewe chizi muziki kwa kifupi.
Yeah, yani mimi ujue sio DJ kwamba eti ngoja na mimi niwe DJ kwamba kwa sababu watu wengi ma DJ au si ngoja na mimi niwe DJ kwa sababu labda kwa DJ ndio hivyo na nini, lakini toka zamani kwamba mimi yani swala la muziki, yani watu wote wanaonifahamu mimi wanajua muziki upo kwenye damu kitambo.
Mm.
Kwa hiyo kuwa DJ ni kitu ambacho yani pengine ilibidi lazima nije kuangukia nifikie huko.
Mm. Ah, okay.
Yeah.
DJ Mona, mashosti wenzako wanasemaje ambao ulikuwa unacheza cheza nao enzi hizo, mnakuwa kuwa hivi, kila mtu na mishe zake, mwanamke na mishe kama hizo ambazo mwanzo zilikuwa zinaonekana za wanaume sana nini, wanakwambiaje?
Kuhusu kazi yangu wanatamani, kuna ambao wanatamani.
Mm.
Unajua nimekuja kugundua kwamba mimi nyuma wakati naingia kwenye DJ watu walikuwa wanachukulia ni kama ni uhuni, ni kama unaingia huyu kakwama huyu, unaona.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa ya nadanga nini na nini, lakini kwa sasa hapana.
Au wanaenda kudanga hivi. Lakini hujawahi kudanga. Okay.
Kudanga kwa vipi kwanza?
Na sasa ulikuwa unajibu nini?
Maana kudanga kuna kwa njia nyingi.
Mbona ulikuwa unakataa kwa njia hiyo ambayo unafahamu?
Kudanga kuna maana nyingi, unajua. Kudanga kuna maana nyingi. So saizi wanatamani. Kuna mtu mwingine ana kazi nzuri kabisa sasa, mwingine yuko serikalini, mwingine yuko wapi, lakini anatamani kwa DJ.
Mm. Mm.
Na UDJ kwa sasa ni kibarua kikubwa ambacho kinatulipa, mimi niseme, yani kwa upande wangu mimi kinanilipa vizuri.
Mm.
Kwa sababu let's say kama tunaenda kwenye TV ama tunaenda wapi, tunaweza kuwa tunaenda kutengeneza brand, lakini huku club tunalipa nzuri zaidi kuliko sehemu zingine, kwa sababu wewe unavyojiweka ndio vile vile utakavyolipwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwamba ukitoka hapa ukaenda club ukakutana na boss, ukasema, na mabosi wana nani moja, ukienda wewe kuomba kazi lazima atakuweka chini, lakini akija yeye akakuita kama yeye lazima atakupandisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukienda kwa bosi ukamwambia bwana, hapana, mimi hapa napiga nataka 500,000 ama nataka 400,000 na mashine yangu na pesa yangu.
Mm. Na hiyo kwa mwezi,
Hiyo masaa 6 bro.
kwa masaa 6, 400,000 500,000.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo yeye akakwambia kwamba
Klabu hiyo watu wanaingia kujaza hiyo.
yeah, wanajaza. Sasa wewe
Sasa lakini inategemea aina ya klabu.
sasa ndio inategemea na mazingira pia ambayo unaongea hiyo.
Mm.
Kwa hiyo kama ukienda kwamba mimi nataka 5,000
Kwa hiyo kuna siku nini je, watani ushakunja hivi 400 500 hivi kwa masaa 6 flash.
Hapa watu wanakunja zaidi ya hiyo bro. Kwa masaa
Kwa masaa 6 tu.
ni ndogo sana, na unakuta mtu anapanda masaa 2.
tena mwingine anakataa, ni yani unampigia simu na
Ah.
Yeah.
anakataa.
Anataka kitu cha M.
Yeah.
Watu wanalipwa, yani mimi nishachukua.
Kwa hiyo inategemea ni
Bwana, ma DJ sasa hivi wajengewe mnara.
Yani
Wewe swala ni mnara wao pale.
yeah, kwa hiyo ndio hivyo, yani inategemea kwamba wewe mwenyewe unavyojiweka. Ukienda ukamwambia, kuna ma DJ wengine kiukweli, tena hilo niliongelea kwa sababu na hii TBC FM inasikika sehemu nyingi.
Mm.
Ma DJ, kuna ma DJ mnatushusha. Yani wanatushusha sana.
Kwa hiyo hapo unawachana ma DJ wenzako.
Yeah, mnatushusha.
Wanashusha nini?
Yani mtu unawakuta anaenda kupiga mziki, anakutana na bosi anamwambia nitakununulia bia, nipigie mziki. Anaondoka na bia zake 5, anapiga mziki anaondoka. Kwa hiyo ukija hapo unamwambia bosi, bwana mimi nataka labda 300,000 au 200,000.
Ah, yaani kuna ma DJ wengine wanaona bora wapewe hata kinywaji tu.
Wanatushusha sana, yani kazi wanasababisha ni ya
Na wao unaona ni nini? Ni njaa kwa sababu anatafuta nafasi au ni nini?
wanasababisha kazi inazalaulika sana.
Ah, sasa mtu saa nyingine anatafuta nafasi lazima ajishushe hivyo.
Sasa hata kama, lakini unajua sisi tuna chama cha ma DJ. Naelewa hivi vitu vinaongelewa sana.
Mshaanzisha chama chenu ma DJ.
Yeah. TDMA, lakini ni kwamba wanajaribu kukiongelea hilo swala sana.
Safi sana.
Unajua wewe mmoja ukishusha wenzio ni wengine, hakuna bosi ambaye atamlipia, atampa mtu pesa nyingi kama anahisi kuna wale wa bia, kuna wale wa nauli.
Mm. Mm.
Unanielewa? End of the day utakuta sasa hata hii sisi ajira ambayo tunaitegemea kwamba itusogeze mbele tunahangaika nayo haiwezi kuwa hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Mnapiga kwenye harusi nini?
yeah, kote kote.
Au unapiga club tu?
Kote kote.
Mm. Nasikia siku hizi hamtaki kufanya kazi kwenye maradio kwa sababu huko kuna walipa sana.
Radio ni brand bana.
Au radio ndo hazitaki kufanya kazi na ma DJ.
Hapana. Hapana. Unajua radio kama mbona mimi niko TBC tu.
Mm.
Ukiwa sehemu ya radio ambayo ya kitu ambacho kinakutambulisha ndio kinakufanya wewe kuwa na nafasi kubwa huko unakoenda kupiga.
Yes. Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo mtu kama anajua mimi niko TBC tu, unanielewa? Ninavyoenda kumwambia kwamba napiga hivi, ile tayari ni brand yangu ishakuwa hub.
Sawa sawa.
Yeah.
Changamoto gani kwenye kazi zenu mnakutana nazo?
Nyingi.
Au ni hao watu washikaji wanaowashusha?
Nyingi sana. Hapana, hawa ni upande wetu sisi ma DJ. Sasa kuna upande wa viumbe wale ambao washapiga vyombo vyao.
Upande mwingine vipi?
Ah, noma sana.
Ambao wanataka wimbo au wanataka zaidi?
Watoto wa kike kwetu ni ya unakuta kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kwa sijui kwa wote, lakini kwa watoto wa kike kwetu ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu kuna mwingine labda ndo ulishuka, labda una break, amekutaka imeshindikana. Kwa hiyo labda amekaa pale na watu wanakunywa nini na nini, utakula matusi mengi sana baadaye. So yeah, una nini bwana, yo shuka anatuletea nani huyu mdangaji?
Wanakumaendeleo kitu gani? Kwani shilingi ngapi?
Sio nini, hizo unakuta zinakukata, unaumia sana.
Hivyo sivyo.
So upande wetu ni
Na wanaume nao vipi? Majimama wanasumbua?
Sasa katika maisha ya kawaida hivyo vitu si vipo tu.
Vitu vipo eh?
yeah.
Sawa. Bana, DJ Water D huyu hapo, huyu ananisaidia sana kwenye Nipe Tano kwa radio, lakini tunaye DJ Mona ambaye yuko TBC 2 kule 2 DJs Night. Wanapiga pale kile Ijumaa na ambao tunapiga piga nao mastori hapa vitu kama hivyo. Kwa hiyo DJ Water D huyu ndo bi mkubwa huyu eh? Au nani huyu?
Huyo bibi yangu huyo.
Bibi kabisa.
Yes.
Safi sana. Oh, anajua kama unafanya kazi ya kuchezesha watu?
Anaelewa. Anaelewa. Hapo mzee umepata wapi?
Family Dul Vula. Mwanao huyu ama ni brother Vula.
Huyo baba yangu.
Baba?
Yeah.
Ha? Baba vipi?
Yaani huyo bibi yangu na maana huyo ndo mtoto wake.
Bibi.
Huyo bibi yangu, babu yangu huyo ndo mke wake.
Ha.
Na huyo ni mtoto wake, na maana mimi baba yangu mdogo huyo. Mdogo na bibi yangu. Yes.
Kwa hiyo unamuita baba.
Kama kawaida.
Baba mdogo, baba kitu gani? Piga makofi. DJ Water anakuambia DJ Mona anabadilika badilika rangi sana. Kwa mafilter kwenye kupiga piga picha huko. Ni mwanao sana Duli eh?
Yani zaidi ya mwanangu ni kakaangu.
Ni kakako kabisa.
Yeah. Sana.
Lakini sasa huyu Duli si wewe tumempost.
Yeah.
Nyinyi mjuani, hata DJ Water D ulimpost Duli. Duli ana support sana ma DJ ama ni nini? Sijai print ile picha lakini niliona pia uliokuwa naye.
Ah. Yeah.
Duli kama Duli, Duli ana kitu cha kumpa mtu moyo. Upande wangu kwetu, yani tulianza kama marafiki, lakini kwa sasa ni tumekuwa ni familia ambao hata mtoto wangu mimi anaweza kakaa kwake, hata wa kwake anaweza kakaa kwake.
Amefikia huko.
Yeah.
Jamani, mtoto mwenyewe si ndo huyu?
Yeah.
Kwa hiyo sasa huyu mtoto anamhitaji Duli.
Uncle D.
Ngo nilijua baba mdogo.
Na uncle.
Nasema kumbe Uncle D.
Yeah.
Na Duli ulikutana naye vipi DJ Water D?
Duli Brothers, unajua Ilala mimi sina kwambia nakaa Ilala.
Kwa sababu yes, mtoto Ilala of course. Na Ngwea unamkubali sana eh?
Vibaya mno.
Kinoma.
Kuliko hiyo noma yenyewe.
Na bila shaka wakati una kwenye muziki kwenye damu ulikuwa unachana kama Ngwea wewe.
Yaani ngoma zote mpaka kesho kutwa na cha.
Hebu chana kama Ngwea hapa tuone.
Sasa nataka kuchana ngoma gani?
DJ Mona mlete DJ Water D kwa michano.
Ngoma gani sasa?
Ngoma fulani hivi. Ngoma shigetu gani unajua?
Yeah.
Tukianzia uzuri tu.
Mimi nataka ngumu ngumu hiyo rahisi, watu wengi wanajua ku
Ngumu. Ngumu gani? 120 yuko na Chidi Benz.
Yes.
Unaweza kutamba naye.
Kama kawaida.
Twenzetu speed 120 watia.
Verse ya tatu sasa ndo chaneli ya mwisho.
Verse yake Verse ya tatu. Twenzetu. Tuko na Ngwea hapa jamani. Tunamkumbuka RP Obama.
Sasa ungeweka hata nipite nayo au nataka niende hivi akapela.
Unataka tuende na beti?
Akapela yani.
Piga kapela bana. Vipi? Au ikumbuke?
Kuna wengine kwenye game kifupi ndo washapotea. Shambua shagusa maji kama huwezi kuogelea, cheko wanavyotapatapa hawana pa kutokea, wameshiwa cha kuongea, mibaki kumdis Ngwea. Ila kipaji changu sio vicheche tunavyoshare, na hata nikifa leo pengo langu lina spare cause Mi ndo mi. Hatuwezi kuwa pair, so nageuka Makrega na kwambia
Endelea. Safi, inatosha mwanangu.
umejenga na game kitabu.
Inatosha mwanangu. Hiyo kadi hapo kuna swali. Itawahusu wote, kadi moja hiyo. Hebu fungue hiyo kadi. DJ Mona. DJ Mona. Linasemaje?
What are your favorite top 3 Instagram pages?
Yes, pages za Instagram tatu unazozikubali ni zipi? Pengine hata ukiamka unaziangalia. Kila mtu ataji zake hapo.
Mi ya kwanza Kamanda Mtimkavu.
Kamanda Mtimkavu anaposti posti madude gani?
Anaposti tu taarifa ambazo nyingi sana ni za kweli. Hayo TV. Yeah.
Na nani?
Na nyingine pia TBC tu.
Ah, kwa hiyo unacheki vitu vya habari habari.
Yeah, napenda sana vitu vya habari habari kwa sababu nipo huko.
Ah, twende kwa Bi Aisha kule.
Yeah.
Vipi unamcheki nani sasa? Unacheki posti za Bi Aisha? Au unacheki page ya nani?
Mimi bwana, kuna page moja inaitwa Blaugana ya ni kama kuhusu mambo ya, si unajua mimi pia mambo ya mpira mpira nipo.
Ah, unafuatilia mpira eh?
Yes.
Okay, safi sana.
Hiyo natoa sana taarifa za Barcelona.
Ah, ona chama lako Baka.
So wewe mwenyewe unaelewa.
Baka lakini si imepotea.
Ndo tunarudi sasa. Kama umeangalia classic ya juzi ndo tunarudi yani. Yaani ndo tunarudi.
Ile jinsi imepigwa 2-1. 3-2 eh?
Pigwa 3-2 lakini wewe mwenyewe si umeona?
Mdogo yule pale Ansu Fati.
Yes. So yule tu madogo janja wapo wengi tu pale ambao yani very
Ah. Dogo janja gani mleta wazee?
nani sasa?
Dani Alves amerudi.
Si huyo tu asembo, angalia kwenye ile timu pale watu wangapi ambao wako under 20 pale wengi.
Wengine nani unacheki page yake?
Hiyo kwa hiyo yako mwenyewe pia nakufuatilia sana. Gangana Info hiyo.
Ah, okay, Gangana Info channel sawa. Na nyingine ipi?
Nyingine ya tatu.
Hata mwanao au ukimtaja demu wako fresh. Pengine waangalia, pengine labda kashabadilisha profile huko ujue.
Peji ya Simba.
Simba Diamond PLATNUMZ.
Simba
Ah, Simba, okay, Simba Sports Club.
nyama kama kawaida.
Safi sana. Kwenye Instagram unajitaji DJ Water D na DJ Mona,
DJ OTD. Yes.
DJ Mona TZ.
DJ Mona TZ.
Yeah.
Huko ndo watu wanafuata mataarifa yenu yote.
Yeah.
Si mnakodishwa fresh?
Yeah.
Yeah.
Watu wakiwa na mashughuli yao, ma birthday manini, ama mnachagua shughuli kubwa?
Yeah. Yeah. No, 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 no.
Maelewano tu.
Yeah.
As long as unalipa haina shida.
Sawa, mimi nashukuru sana na natakia kila la heri.
Na sisi tunashukuru pia.
Nashukuru sana pia.
Au mlikuwa mna jambo? Mambo si ndo hayo tumeamwage?
Yeah.
Eh? Sawa, haina noma. Kila la heri basi.
Yeah, tunashukuru sana.
Sawa, pamoja.
Asante sana.
Okay. DJ Mona TZ na DJ Water D Mtumbadi. Okay. Gangana.
Nigga, don't be mad, man. Classic.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.